Poa.
Kama kaa.
Kama kawa.
Sasa ndugu yangu, mimi nimekupigia simu hapa, kuna mchongo. Na mchongo maelekezo ni machache. Kinachotakiwa ni uweze kutumia 500,000 ndani ya masaa 2. Muda hautoshi. Kikubwa ni wewe unitumie hizo risiti na uhakikishe ziwe zina majina yako.
God have mercy upon us.
Ukiweza, kuna milioni 10 hapa imenyooka ya kwenda kuchukua sasa hivi. Kwa hakikisha unanitumia hizo risiti, tuhakikishe huo mchongo.
Basi kata simu, tuko nje ya muda mkuu.
Imeisha.
Shikamoo baba. Naomba nisaidie nitumie 500,000 hapa afu nitakuelezea. Nitakuelezea. Utamwekea huyu mafuta ya 30,000 eh? Alafu risiti utaandika jina langu. Narudisha kwa jamii kidogo. Kiongozi, safari njema. Suma, toka basi kwenye kelele kidogo. Sasa nimekuwekea 300,000 kwenye namba yako. Fanya kitu kimoja. Kanunue vitu vya 300,000, sawa? Alafu hakikisha wanakupa risiti. Hiyo risiti iwe na majina yangu. Peleka kwenye kile kituo cha watoto yatima. Sio muda wa kuniuliza kwa nini. Fanya hivyo, risiti ziwe na majina yangu. Tunarudisha kwa jamii. Sasa niko Kigamboni hivi, sehemu gani naweza nikapata sehemu nzuri ya massage kidogo? Kibada. Kibada Bizimbuni. Panaitwa Hani Massage. Ah, okay, poa poa. Ngoja kiasi kilichobaki nitumie mwenyewe hapa. Fanya hivyo ndugu yangu, risiti ziwe na majina yangu chapu sasa ndani ya muda. Over.
It's okay.
Yes, nimeelekezwa hapa ndo hand massage.
Ndiyo bosi, karibu.
Asante, sasa niko nje ya muda, naomba nikapate huduma moja kwa moja. Haya.
Kama sinamaliza kurasa kukusifia, matusi niliona BASATA wakinifungia, theruthi zira nazopata 100%. Ah.
Siku nzuri haijulikani jamani. 2 hours 10 million. Nimpigie utajiri. Kaka, nimekutumia risiti hapo kwenye namba ya mshikaji wangu, umeziona eh?
Risiti za nini?
Mi Dullah, tumeongea ile issue ya milioni 10.
Ah, Dullah TX. Ah, bana nilikosea namba ndugu yangu. Na mwanangu mmoja anaitwa Dullah White. Waga na mzinguaga, kwa nilikuwa namtania tania pale kaka.
Acha utani bwana.
Ah, yani waga nina utani na yule mwanangu. Sasa kwenye kupiga basi unajua ukisearch hivi Dullah inakuja Dullah wote. Sasa nikapiga nikashangaa. Alafu pale na wewe ulikuwa upigi hata story. Kwa hiyo nikakupa, nilikuwa nataniana na mwanangu yule.
Viewers, apologize and continue.
Haina noma basi Dullah mida.
Hebu usikate kwanza, hebu nitumie basi hiyo 500,000.
Acha utani bwana. 500,000 ya nini sasa?
Wewe si umenipigia nimesema nitumie 500,000.
Ndio maana nakwambia ilikuwa utani, ila utani wenyewe ilikuwa sio na wewe, ilikuwa ni utani na Dullah White.
God have mercy upon us.
Sasa mbona unaniletea utani ndugu yangu?
Wewe ndio unaleta utani kaka, baadaye basi.
Acha utani bwana, usikate simu. Unapataje hiyo hela?
Dullah ilikuwa utani.
Utani na nani? Unanitania mimi, unamtania nani?
Ndio maana nakwambieje, si nimekupa maelekezo kwamba namba nimekosea, nilikuwa nataniana na Dullah White.
Acha utani, nitumie hela bwana.
Acha utani bwana Dullah baadaye.
Utani acha wewe.
Acha utani bwana baadaye.
Na hapa kweli kila kitu unakosi hapa. Unakunambia hapa ndao wanakuja mara nyingi sana hapa.
Ah, kwa sababu ya matunda.
Eh.
God have mercy upon us.
Bongo kwanza, unajua malengo kwenda sawa ni ngumu.
Kwa nini?
Kwa sababu bongo ilivyo unaweza ukawa kabla hujapata mtoto ukawa na malengo mazuri ukamuita mtoto maneno.
Eh. Eh.
Mtoto anazaliwa anakuwa mkubwa, anakuwa bubu.
Yaani maneno hayaongei. Utakuta kwa mfano kwenye familia zetu sisi tulizokuwa.
Eh.
Yaani ni heri kipindi mnakula au kabla mjala. Yaani bora mara 100 unywe maji ya kunawa, lakini sio unawe maji ya kunywa.
Ah. Yaani kosa ni kubwa hilo.
Kosa, yaani kosa kubwa.
Bora uizuru afya yako.
Yaani bora uzuru afya yako kuliko
Sio kumaliza maji ya kunywa.
we naomba soda.
Ah,
God have mercy.
Ah. Sasa si ndo mambo ya kibongo haya tunayozungumzia. Tuko wawili. Tumepiga stori wawili. Soda unanunua moja. Kama una hela ya soda moja ungesubiri kwanza uende nyumbani.
Sasa wewe uko golini hapo, unakusaje hela ya soda?
Ah, kweli ubongo.
Unalalamika sana. Shida yako ni soda, shida yako ni nini?
Sasa shida ni nini wakati imenunuliwa soda? Nitataka nini tena?
Hebu ngoja. Tulia. Oa.
Hold up.
Choo. Niletee soda.
God have mercy upon us.
Kwa hiyo hizi koka unampa mtu kisoda na kuletea soda.
Hiyo ndo koka bana. Yaani
Ah ah, what? Zimekuja kweli.
aha. Chupa la machupa.
Hiyo inakuwaje hiyo?
Na kununulia soda kupitia kisoda.
Don't lie.
Yaani unaweza ukanywa soda hata 100 kila utakaposhinda kwenye kizibo kwa soda nyingine.
Kuja tuone.
God have mercy upon us.
Ah, watu wagundu sasa. Eti jaribu tena.
Wewe jaribu tena.
Mi mke wangu hapa ninachokiomba, tunaomba unisamehe kwa sababu haya yameshatokea, na mimi yaani ni shetani tu amenipitia, ndo maana imetokea nimecheat.
God have mercy upon us.
Naomba nisamehe mke wangu.
Mume wangu naelewa, najua kuna mashetani yanapitia watu. Hata usijali, mimi nimeshakusamehe kabisa, yani sina kinyongo wala nini.
Don't lie.
Mami, unaishi wapi? Kuwa na amani, unaishi wapi? Kuwa na amani, najua ni msichana mwenzangu eh. Unaweza kawa ukujua labda huyu kama ni mume wa mtu eh, kuna kutongozwa. Kwa hiyo kuwa na amani, mimi nimeshapotezea hilo. Sijui uniandikie namba yako kidogo nikutumie nauli.
What?
Andika namba hapa. Andika tu, kuwa na amani. Andika
God have mercy upon us.
Babe, mbona unakaa hivyo? Kuwa na amani. Jamani, ameshaisha haya. Haya, wewe unaweza tu ukaenda. Nenda tu, kuwa na amani, sawa?
Okay.
Pita tu. Kasichana karembo kenyewe. Mume wangu, kuwa na amani, haya yameshapita. Sawa? Najua umeteleza. Na si labda ukahisi labda sijui na kisasi nimekipanga kwa sababu yako ama nini. No, sina chochote kibaya. Kwa sababu hata nikifanya kibaya ishatokea, nitafanya nini? Hmm? Najua ni wanaume ndo mmeumbiwa hivyo tamaa. Ila kikubwa zaidi, nilikuja hapa nilikuwa nimekuandalia surprise.
Hold up.
Kuna gari fulani hivi ulikuwa unaipendaga ile, nimekununulia iko nje. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa naomba mpenzi wangu, inuka hapo, twende nje tukaendeleze furaha yetu. Aya, ume 20. Babe, kuwa na amani. Mi nimekusamehe, yani sina kinyongo, sina kisasi, sina chochote. Sio kuona labda nimekusamehe labda uko nje sio, hapana, sina chochote mimi. Twende tu nje ukapokee zawadi yako mpenzi wangu. Haya mengine tuyaache tu. Tufresh tuendelee na maisha mengine.
Nope.
Njoo. Babe, yameisha. Mume wangu, Niamini basi, hakuna chochote, yani siwazi chochote, nimeshasamehe mimi. Wewe ni mtoto wa kiume, lazima vitu kama hivi vitokee. Sio kama sijakasirika, nimekasirika, lakini sasa nitafanya nini? Sitaki kuharibu tu siku yetu, nimeshakuandalia surprise leo. Njoo mume wangu.
God have mercy upon us.
If you are looking for trouble, I will give it to you.
Ngoja basi nichukue shati.
Ah, sawa, hamna shida.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Utataka kushangaa nisiwe naota.